Updates kutoka hapa Global TV Online. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na Katibu Mtendaji wa Sekretarieti ya Eneo Huru la Biashara Afrika AfCTA Mheshimiwa Wamkele Mene Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Na hapa Mheshimiwa Wamkele anazungumza zaidi.
Briefed her about some of the priorities of the Secretariat. For example, the work that we are doing on industrialization, how we are going to contribute to the acceleration of Africa's industrialization, which is, as you know, one of the top priorities of the African Union itself. That is an area that we discussed. We also discussed Her Excellency's leadership role in supporting women in trade and generation equality that she has been recently requested to lead. And we hope that we will also benefit from her leadership in this program that we have started on women in trade. We invited Her Excellency the President to a conference that we are co-convening with UN Women on women in trade and the AfCFTA, small medium enterprises development, with a view to this conference identifying constraints and bottlenecks to the growth of small medium enterprises that are led by women. We also discussed the possibility of establishing a trade finance facility, and this trade finance facility will once again be aimed at primarily women-led small medium enterprises. And so the reason we are focusing on these areas is because we want the AfCFTA to have real benefits.
Katibu mkuu wa taasisi yetu Secretariat ya Eneo Huru la Biashara Afrika alikuja hapa kumwona Mheshimiwa Rais kwa lengo la kumpa maendeleo yanayoendelea katika swala zima la kuridhiwa kwa mkataba wa Eneo Huru la Afrika ambao unaitwa CFTA, na amembrief nchi gani zimesharidhia, lakini pia katika mchakato huo huo alikuwa anataka kupata sisi Tanzania tumefikia wapi katika mchakato huo, na Mheshimiwa Rais amembrief kwamba tunaendelea vizuri na tunatarajia pengine mwaka huu tukaridhia katika bunge lijalo. Lakini pia alikuja kumpa mwaliko. Kuna mkutano ambao wanaandaa, alikuja kumwalika ili washiriki pamoja, na Mheshimiwa Rais amemwahidi kushirikiana naye katika kuhakikisha kwamba ili swala letu la eneo huru la biashara Afrika linafanikiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.